Bongo Trendy TV.
Leo hawa hapo
Mrudiana.
wameenda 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 wameenda, wamegombanisha watu wamegombanisha, yani watu ndio wamegombanishwa yani, alafu wenyewe hawa hapo wanarudiana. Wewe ulishawahi kuona lini umesikia eti msamaha kurudiana eti na mwanamke ni gari? Ushasikia?
Renji mbili zile.
Msamaha wa kurudiana na mwanamke ni gari. Yaani unamkosea mwanamke, unamchukua yeye na mwanae unaweka ndani wote, alafu baadaye unaanzisha kesi, kesi pia haieleweki, alafu baadaye tena unarudi tena unalianzisha tena. Eti unasema kwamba msamaha ni gari. Msamaha ni gari.
Watu wanaamini hivyo kwamba unapoomba msamaha lazima utoe kitu cha kuafford ule msamaha.
Unamuona yule huyo mwenye jezi, kaka yake kabisa na mwanae.
Dereva wa Wasafi Media.
Kaka yake kabisa. Kaka yake tumbo moja, kaka yake. Aliongea nini? Swala noti ku. Tuendelee.
Okay.
Okay, pengine labda H Baba imekuwa na tetesi kwamba Harmonize amekuwa hadumu sana na watu.
Okay, H Baba pia
I mean, labda katika kundi la Kondegang watu wengi wamekuwa wakitoka kwa muda mchache. Watu wengi sana wamekuwa na mashaka hapa. Tumemwona mmoja ya mtu ambaye wa karibu alishawahi kufanya kazi naye amelionyesha yeye akasema kwamba Harmonize ana ukabila na wewe ulikuwa miongoni mwa watu wenye ukaribu naye. Je, hili unanyooshaje? Kwa nini Harmonize hakai na watu na watu kwa muda mchache wanaondoka? Watu wa karibu namaanisha kama wewe.
Mimi bana, mimi binafsi aliozungumza hivyo ni kakaangu Q Chief. Alizungumza hilo jambo akimaanisha kwa sababu alikuwepo na ameshuhudia. Mimi ni Msukuma, maskini ya Mungu, siwezi kuingilia mambo ya kabila la mtu mwingine na ubinafsi wa mtu mwingine. Mimi siingilii. Ila mimi nazungumzia kuhusu H Baba. Mimi kwa kweli, kiukweli kabisa, mimi hakuna kitu sipendi kama uongo. Narudia, hakuna kitu sipendi kabisa kwenye maisha yangu kama mtu muongo. Nikisema sipendi mtu muongo, namaanisha sipendi mtu muongo. Na hakuna mtu mbaya kwenye maisha yangu kama mtu muongo. Yaani siongei kwa sababu leo nimesimama hapa wala nini, hapana. Sipendi mtu muongo kwenye maisha yangu. Niliongopewa vitu vingi sana. Niliongopewa vitu vingi sana na baadaye ikawa ni issue ya kwamba sasa yani H Baba tumtafutie sababu sasa hapa.
muondoe.
Yaani H Baba tumtafutie sababu. Yaani unamtafutia sababu ipi? Yaani wewe mwenyewe unaona H Baba alivyopambana kuhusiana na wewe, alafu hujampa chochote. Mimi sitaki kulipwa kuhusu yale ambayo nilikuwa nayafanya. Nilitaka kulipwa kuhusu kazi niliyoifanya wimbo Attitude. Basi.
Na
Sasa pale alipokuja kujichanganya ni kwamba unajua mle ndani, hata kama ukiangalia mle ndani, asilimia kubwa mle wengi ni kabila lake. Asilimia kubwa ni kabila lake. Lakini mimi niliwahi kumwambia huu kabila utakuja kusababisha matatizo sababu sio mzuri. Changanya watu, hawatoke huko hawatoke huko. Wakaja Kill na Chidi. Sawa? Imeenda kuna yule nani mwanadada nani Angela.
Angela, wazo kutoka kwako.
Yes. Yeah.
Hilo ni wazo kutoka kwako.
Yani wanafanya vizuri. Lakini issue ni kwamba watu wanahisi kuna ukabila. Mimi sidhani kama kuna ukabila upo, ila yeye lazima apendelee nyumbani kwao kwa sababu ndio sehemu ambapo yeye alipotokea yeye. Asiposapoti sanaa ya kwao ataonekana ni mbinafsi kuhusu kwao. Lakini pia sisi kaka zako tuheshimu basi. Kama unasema nilikuwa kijijini na kuangalia H Baba kwenye TV, mimi na wazazi wangu tunafurahia, usije kunidhulumu leo.
Alichokwambia hicho.
Okay.
Kumbe ni shabiki yake kitambo sana.
Eda. Ananisimulia vitu ambavyo mimi mwenyewe nishavisahau. Lakini mimi nikamwambia sasa, kama wewe kweli ni mdogo wangu, usinidhulumu. Kwa sababu sisi leo wasanii wa zamani tunasema vibaya. Hawana kitu, hawana lolote, si chochote, wamefulia, sio wamefanyaje. Ndugu zangu, msituseme hivyo. Kwa sababu kuna vitu hata sisi pia tunapitia, hatulipwi hizo fedha. Sasa wewe unatamani H Baba awe na gorofa. Gorofa nalipata wapi na wakati mimi nadhulumiwa? Wewe unatamani H Baba awe na maisha makubwa sana.
Nani akudhulumu msanii mwenzio?
Saa ngapi mimi nitakuwa na maisha mazuri? Nadhulumiwa sasa. Afu leo ukizungumza mimi nadhulumiwa, wanasema tena huyo anaona wivu. Sasa nizungumze kitu gani? Ukizungumza hivi hivi na hivi, jamani, mimi nataka niambie kitu kimoja. Mimi sijui kusingizia mtu wala kumwambia mtu vibaya wala kumsema mtu vibaya. Nachoweza kusema tu ni kwamba huo ndio ukweli wangu. Alichonifanyia sio kitu kizuri kiubinadamu. Na mimi nasemaga kila siku Allah pekee ndiye atakaye nilipa, na Anajua nini ambacho kitakachoendelea, lakini mimi nachoweza kusema tu, mimi niwe mtu wa mwisho kwake, asidhulumu watu wengine.
Amekudhulumu.
Okay,
Okay, sawa. H Baba,
Mimi niwe mtu wa mwisho.
hapo hapo lakini pia H Baba, hapo hapo pengine pia H Baba, kumekuwa pia na maneno kwamba H Baba anapambania attitude kwamba hakulipwa, hakupata faida yoyote kutokana na ile nyimbo ambayo ameifanya kwa nguvu zake nyingi.
H tumalize ili la mwisho.
Lakini pia wanasema nilikuwa ni kazi ya kwanza kwako, ungesubiria labda kulikuwa na kazi nyingi, sio labda H Baba mpaka leo wanasema ni hana subira, mnafiki, amewasaliti wenzake. Lakini pia wanasema mengi makubwa ulikuwa unafanyiwa, pesa nyingi, si ukitaka tofauti na kazi ulikuwa unapewa. Baadhi ya maneno ya watu wa karibu kutoka kwake yametoka kama haya.
Hao wote ni wanafiki. Afu mimi sio mnafiki. Hao wote ni wanafiki. Afu mimi sio mnafiki. Wakitaka nipasue mambo watakimbia. Na nawaambia kabisa wasirudie kuongea kitu ambacho walikuwa wanakiona kwa macho. Ndio nimesema hivi nitakuja kuzungumza. Yaani wakitaka nipasue mambo nitapasua mambo kweli kweli. Waniache. Wao wanaongea hivyo, waulize wanalala wapi. Huyo aliyekuambia wewe muulize unalala wapi.
Tuanze na Mwijaku.
Sasa huyo muulize msanii gani anayempenda, mmoja tu amtaje. Kama sio mnafiki naye.
Harmonize.
Tunajua Mwijaku siku zote anapambania Harmonize, anasema kwa Diamond yupo kwa ajili ya kazi.
Siku zote zipi? Siku zote zipi? Wakati Hamo ana matatizo yeye alikuwa wapi? Na kurudisha safari, wakati Hamo katoka kule ana matatizo, yeye alikuwa wapi?
Alikuwa kwa Alikiba huyo.
Sasa mimi nishasawazisha kila kitu, mambo ni bwerere, kila kitu mteremko, fedha zipo, ndio kaja. Yeye anafuata kwenye hela. Mimi nimeishi na mdogo wangu kwa shida na raha. Sina shida naye. Yaani mimi si naomba, yaani katika mtu ambaye hana shida na ule mtu ni mimi. Mimi sina matatizo naye. Lakini kikubwa nataka mimi iwe mwisho. Yaani mimi ndio iwe fundisho la mwisho. Wengine wote wasaidiwe. Unajua kuna mtu uwe wewe ndio wa mwisho, afu wengine wote wafaidike. Sasa leo mtu anakuambia eti pale sijui kama napewa, nikipewa mimi nasema. Nikipewa nasema. Nisiseme kwa sababu gani? Kama napewa kwa nini sasa niseme? Nimekwambia Diamond kanipa milioni 10. Si nimezungumza?
Kweli.
Kanipa ubalozi sasa Wasafi. Si nimeshuhudia na nyinyi wenyewe? Mwaka mzima ni mchezo. Sasa
Mwaka eh?
kwa nini sasa nipepese kuongea? Mimi nimetumia shilingi ngapi? Mimi na miaka mitatu. Haya, tuseme miaka mitatu kanipa milioni 5. Unaweza kutumia sasa milioni 5 kuishi Dar es Salaam, kula, kuvaa na kila kitu?
Miaka yote hiyo umepata milioni 5 tu.
Na kutolea mfano sasa. Wakisema kama mtu kapewa, haya niwawekee basi, nilipewaga milioni 5. Haya wanaambie milioni 5 Dar es Salaam unaishije? Nikutolee tu mfano. Mimi nilikuwa nakuja Dar es Salaam na milioni 20, milioni 30 zinakata zote.
Matumizi.
Kila mtu anajua mbona. Mimi nilikuwa nasafiri mwenyewe. Show nasafiri mwenyewe, najilipia hoteli, kila kitu, silipi chochote. Fedha nilikuwa natoa wapi? Lakini na play part kama mdogo wangu kwamba akija kupata tutapata na wengine. Unapata ndio hiyo wasio kwambia pata fedha tujue tabia yako.
Yeah.
Ndio kila siku.
Hichi
Samia nini ndugu? Ya nini mimi?
Umejiweka pembeni.
Mimi kama zangu pembeni basi, na uwezi amini mimi nikaa pembeni sikuongea kitu chochote.
Like
Aliyesababisha mimi niongee hata mambo ya attitude ni yeye mwenyewe kumuita Mwijaku. Mwijaku akaja kuzungumza habari za familia yangu. Mimi katika kitu ambacho ukitaka kunichokoza na kunivuruga kuzungumzia familia yangu. Hapo ndo alipojitibua. Alipozungumzia familia yangu ndo alitibua. Sasa pale ndo sasa mimi nimeamua kukaa kimya. Wanaanza kuzungumzia mambo hata mimi sijazungumza. Nini maana yake? Ndio nikamwambia sasa hapa unataka kuvuka mpaka. Kwa sababu airport aliwahi kuzungumza vitu kuhusu Dully Sykes. Mimi sikupenda kile kitu. Kiukweli hata nilimwambia umekosea. Dully Sykes ni legend, ana heshima zake. Usizungumzie habari eti Dully mimi nimsaidia sijui hela ya mafuta, eti sijui nguo za kushutia video. Ndio nini ndio unazungumzia? Yaani nini yani? Legend kama kwanza kuwa na wewe ni heshima. Thamani yake na thamani ya unaompa wewe havifanani. Eti oh mimi yule sijui tulikuwa tunaenda kushuti sijui ile ngoma mimi ndo nitoa kila kitu. Eti Dully ananipigia simu mimi. Eti oh nitumie hela sijui mafuta. Kakupigia kama mdogo wake tu, sio kwamba hiyo hela hana Dully. Sasa sio uende kumzalisha pale eti oh mimi nikamtumia zile hela. Ukamtumia hela gani ndugu yangu? Ya kusababisha mpaka Dully mwenyewe aseme hapa mimi nilitumia fedha. Tuheshimu watu. Mimi kile kitu nikajifunza kama Dully kaambiwa hivyo, kesho na mimi nitaambiwa kitu ambacho cha kusingiziwa cha uongo. Kwa sababu ukweli ndio huo.
Yaani wai kila kitu, oh si fulani mimi hivi na hivi hivi na hivi na hivi nini. Kwa hiyo mimi sikupenda issue ya Dully pale, sikupenda kabisa kiukweli, na nilimwambia umekosea.
Ndio.
Mheshimu Dully, mpe heshima yake. Ndio. Unajua kuomba msamaha kwa wanawake, ujue ni mshamba.
Shamba mapenzi.
Sio mapenzi, we ni mshamba tu, maisha yako yote ni ushamba, kila kitu chako ni ushamba. Na kwa pia wallahi wa bilahi, ukiona mwanaume hajui kuomba msamaha kwa mwanaume mwenzie kama kamkosea, anajua kuomba msamaha kwa mwanamke tu, huyo ni mshamba kabisa kabisa. Na ni mshamba kila kitu. I swear to God na hapo. Sababu mwanaume sisi tumeumbiwa, unapokosea kuomba msamaha ni kitu cha kawaida. Au mwanamke amekukosea au umemkosea, kumwomba msamaha ni kitu cha kawaida. Sasa wewe ukigombana na watu huwezi kumwambia mtu okay sorry, nimekukosea naomba unisamehe. Huwezi. Ila wanawake ndio wanapigia simu, baby nisamehe baby, unajua nilikosea pale, naomba tu nisamehe nani na zawadi yako hapa. Kwa yani unaamini kwamba yeye mtoto wa Kiislamu, mwanamke haendi kaburini kuzika.
Unaozika wanaume.
Wanazika wanaume. Hata mchanga harushi hata kidogo, ule udongo harushi hata kidogo. Koleo hatupi hata moja. Mwanaume mwenzio ambaye anakuja kukuzika wewe, unasema sitaki kusameheana naye, sitaki moja mbili tatu, sitaki kumwambia neno hili. Hapana, msamaha umeumbiwa kwa pande zote mbili, kwa mwanamke na mwanaume. Omba msamaha kote. Kwa nini wewe kila siku msamaha wako ni kwa wanawake tu? Kwa mwanaume ambaye ushakumkosea huja kusema brother, naomba nisamehe fulani fulani. Kwani mimi tu ndio wa kwanza? Q Chief yuko wapi? Si bla zangu mimi yule.
Kaondoka. Yeah.
Niwaulize, alisha kumwomba msamaha?
Hakuna.
Dully alisha kumwomba msamaha?
Hakuna.
Sasa mimi ni nani? Diamond ashaombwa msamaha?
Namuomba msamaha kwa mwanamke juzi.
Sasa mimi ni nani? Kwa hiyo hajui kuomba msamaha kwa mwanaume wenzie, atazikwa naye. Labda yule ndiye anaenda sasa ndo kumzika. Haya maisha ni mafupi, kila mtu ana safari yake. Hata mimi najua sina muda mrefu kwa sababu ya maisha ambayo sasa tunaoishi, lakini mimi naamini kabisa, mimi dini yangu ya Kiislamu anayenizika ni mwanaume. Ila kwa ndugu zetu kwa upande wa pili, watu wote mnaenda Diamond Platnumz Simba, naomba msamaha mdogo wangu. Kwa nini? Si heshima. Sasa wewe unashindwa nini? Kwa tuachane na maneno jamani ya juu juu haya, ni ya kurukaruka sio mazuri. Mwambie mtu kweli, umekosea, omba msamaha, ndio kitu kizuri. Achana na kusema eti mimi namuomba msamaha mwanamke, alafu wanaume achana nao, tupa kule, unajua mimi maisha yangu, unajua mimi bab kubwa, sio nini na nini na nini, mimi naweza kufanya chochote, sio na nini. No, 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 no. Huwezi kufanya chochote kwenye hii dunia. Huna huo uwezo wa kufanya chochote kwenye hii dunia.
Kwa maana nyingine kwamba jamaa pesa ambazo amezipata zinamtia ulimbukeni na kuto kuheshimu maregent wakubwa zake kama nyinyi.
Angekuwa na pesa sangelipa kwanza madeni. Kwani issue ni nini?
Deni gani ambao wanadaiwa baba ambao si hatuyajui?
Si mimi. Kwani H Baba akuimba attitude? Wewe unamjua H Baba attitude ni upi?
Ni huyu hapa ambaye tunaongea naye leo.
Kwa nini nalalamika?
Si Blaza alikuwa anatoa support hela ya nini?
Wimbo ni support. Hivi hamuelewi? Wimbo ni support gani sasa? Wimbo ni kazi tumefanya, unilipe. Jamani, wimbo ni kazi tumefanya, wimbo ni mkubwa, unilipe. Ndio kikubwa. Kuna kikubwa gani? Sijaomba kitu ambacho mimi sijafanya kazi. Nimeomba kitu ambacho nimefanya kazi. Kwa tatizo ni nini? Fedha. Sasa wewe ukionyesha nimefanya hivi, nimefanya hivi, wewe fanya tu. Na mwishoni muendelee kufanyana hivyo hivyo. Msianze kuita waandishi wa habari mnaanza mambo ya kutukanana, tutaki. Na nishatoa taarifa sasa hivi na naomba tena ombi kwa jeshi la polisi lisisumbuke kabisa na mahusiano ya wasanii wanaoletana polisi.
Sawa sawa.
Huo ni usumbufu. Yaani wakija pale wanawaambia huo usumbufu wenu mrudi nyuma. Wanaenda kusumbua jeshi la polisi afu baadaye watu wanarudiana, jeshi la polisi sasa linaonekana vipi? Heshimuni jeshi la polisi.
Sawa sawa.
Wapo pale kwa kupokea malalamiko yenu. Sasa leo napeleka malalamiko, kesho mmerudi. Mnaenda tena mara pili, kesho yake mnarudi. Mnaenda tena, kesho yake mnarudi. Sio usumbufu.
Sumbufu kabisa.
Msilisumbue jeshi la polisi, tuheshimu jeshi la polisi na tuwaheshimu polisi wetu, jeshi letu kwa kazi wanayoifanya. Mimi nawapa big up sana, lakini wasanii mwache usumbufu wa kusumbua jeshi la polisi.
Bongo Trendy TV.